Haya, am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, hivi mnadhani kwamba mtaachwa tu? Am hasibtum, hivi mnadhania kwamba an tutraku, kwamba mtaachwa tu. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, na hali ya kuwa bado Allah hajawadhihirisha wale ambao wamepigana jihadi miongoni mwenu. Walamma, lamma inakuwa kazi kukanusha mpaka wakati wa sasa. Yasema lam yakul, hakula, inawezekana hakula jana juzi, lakini kusema lamma yakul, mpaka sasa hajakula. Akalta shay'an, unasema lam akul, lam akul shay'an, mimi sikula kitu, sawa. Lakini kusema lamma akul shay'an, sijakula chochote mpaka sasa, yani lamma inakanusha mpaka sasa. Kwa hiyo am hasibtum an tutraku, hivi mnadhani kwamba mtaachwa tu? Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum, na hali ya kuwa bado Allah hajawadhihirisha waliopigana jihadi miongoni mwenu. Adhanantum ayuha almuslimun an yatrukakum Allahu duna an yakhtabirakum biljihad, hivi mnadhania enyi Waislamu kuwa Allah atawaacha pasi na kuwajaribu nyinyi kwa kupigana jihadi? Fayalama as-sadiqina minkum alladhina yujahiduna fi sabilihi min alkadhibina almudayyi'ina bima amara bihi min jihadi alkafirin ilman dhahiran mashhudan yatarattabu alayhi athawab wal'iqab. Nadhani kwamba mtaachwa tu na hamsipewe majaribio haya ya kupigana jihadi, ili Allah amdhihirishe aliyemkweli miongoni mwenu katika kuipigania dini yake na yule aliyemuongo katika wenye kuzipuuza amri au yale aliyoamrisha Allah, kwa kuwadhihirisha kwenye kushuhudiwa ilmu yenye kudhihiri yenye kushuhudiwa ambayo inataratabu juu yake thawabu na iqab. Mnadhani kwamba mtaachwa tu hivi hivi msidhihirishwe? Ma kana Allahu liyadhara almu'minin ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, hakuwa Allah ni mwenye kuacha waumini juu ya hali waliokuwepo juu yake mpaka wapambanue waliokuwa waovu, aliye muovu na aliye mwema. Lazima watu wapambanuliwe, na majaribio ndiyo yanayopambanua watu. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum, wallahi tutawajaribu nyinyi mpaka tuwadhihirishe wenye kupigana jihadi miongoni mwenu nyinyi na wale wenye kusubiri, na tutazifichua habari zenu, tutaziweka wazi habari zenu. Am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, hivi mnadhani kwamba mtaachwa tu na hali ya kuwa bado Allah hajawadhihirisha wale waliopigana jihadi miongoni mwenu. Walam yattakhidhu min duni Allahi wala rasulihi, na wale ambao hawakujifanyia kinyume na Allah na mtume wake na wala almu'minina na waumini, walija, rafiki mwandani. Hapa maneno kidogo yanahitaji ufafanuzi, Kwa maana kwamba am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina lam yattakhidhu min duni Allahi wala rasulihi wala almu'minina walija, pia ndio hivyo, yani inaingia hapo. Am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, pia am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina lam yattakhidhu min duni Allahi wala rasulihi wala almu'minina walija. Sehemu mbili, kwa sababu nyinyi mlitakiwa mpiganie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia mlitakiwa muwafanye maadui wengine ambao sio waumini, mumfanye rafiki Allah na mtume wake na waumini. Pia hilo mlitakiwa mlifanye. Sasa wale ambao hawakufanya hivyo pia wanadhani wataachwa? Mnaelewa? Wale ambao hakuipigania dini ya Allah Hivi wanadhani wataachwa, hawatadhihirishwa? Hilo jambo la kwanza. Na wale ambao hawakumfanya Allah na mtume wake na waumini kuwa ndo marafiki wao, wakawafanya makafiri ndio pia wadhani wataachwa, hawatadhihirishwa? Umeeleweka? Ndio swali liko hapo. Am hasibtum an tutraku, hivi mnadhani kwamba mtaachwa? Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum, na hali ya kuwa bado Allah hajawadhihirisha wale ambao wamepigana jihadi miongoni mwenu. Walam yattakhidhu min duni Allahi wala rasulihi wala almu'minina walija, na wale ambao hawakujifanyia kinyume na Allah na mtume wake na waumini kuwa ni rafiki mwandani. Yani walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum walladhina lam yattakhidhu min duni Allahi wala rasulihi wala almu'minin bitanata su'in min alkuffar yuwalunahum wa yufshuna ilayhim asrara almu'minin. Na Allah ni mjuzi kwa mnayoyatenda. Wallahu khabirun bima ta'malun. Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufri ulaika habitat a'maluhum wa fi an-nari hum khalidun. Ma yanbaghi lilmushrikina an ya'muru masajid Allah bibinaiha wa tazyiniha wal ibadati fiha والحال أنهم شاهدون على أنفسهم بالكفر بما يأتونه من أقوال وأفعال كفرية يقرون بها ولا يمكنهم إنكارها. ما كان للمشركين هيتككاني وشركين أن يعمروا مساجد الله، kuimarisha misikiti Allah, yani kwa kuijenga na kuipamba, kuisimamia na kufanya ibada ndani yake. Kwa nini? Shahidina ala anfusihim, hali ya kuwa wao ni wenye kushuhudia juu ya nafsi zao, bilkufri, kwa ukafiri. Wanashuhuda ushuhuda juu ya nafsi zao kwamba wao ni makafiri. Aqarru ala anfusihim biibadati al-awthan wa takdhibi al-Quran, wamekiri kwenye nafsi zao kuabudu mizimu na kukadhibisha Quran, wa inkari nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa kullu dhalika kufr, na kukiri kwao kuupinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yote hayo ni ukafiri. Sasa anayeshuhudia haya hawezi kuwa ni msimamizi wa nyumba tukufu ya Makka, kwa sababu nyumba hii ni ya Allah, imeasisiwa mwanzo ilipoasisiwa juu ya tauhid, imejengwa na Nabiullah Ibrahim katika misingi yake, akainyanyua yeye na mwanawe Ismail juu ya tauhid, kumpwekesha Allah katika ibada. Sasa nyinyi mwabudu mizimu, vipi ibada zenu za mizimu ambazo ni kinyume na tauhid mwazileta katika nyumba tukufu ya Makka, au mwaziingiza katika nyumba za Allah ambazo ameamrisha asiabudiwe isipokuwa yeye katika nyumba hizo, yeye peke yake? Haiwezekani. Au mkaanza kuijenga kwa kuipamba na kutengeneza majengo yake na kukarabati, sawa. Kwa hiyo wahum shahiduna ala anfusihim bilkufr, ay bihalihim wa qalihim, kwa hali zao na kwa kauli yao. Law sa'alta an-nasraniyya ma dinuk laqala nasraniyyun, واليهودي ما دينك لقال يهودي، والصابئ لقال صابئ، والمشرك لقال مشرك. Sawa, anaweza kusema hivyo mushriki kweli? Kwa mimi mshirikina, wewe dini yako sasa mimi Mkristo, wewe mimi Yahudi, wewe ataweza kusema mimi mshirikina? Anaweza. Wenyewe wanasema. Nataka kusema nini hapa? Kwamba wao wanakiri juu wanachokifanya ni kufuru, wanakiri katika nafsi zao wote, hata waliopinga mitume wote, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa fanzur kaifa kana aqibatu almufsidin. Hata Firaun alikuwa ajua kwamba huyu Musa huyu Huyu ni mkweli, na kweli kuna Mungu mwenye kustahili kuabudiwa peke yake. Na mimi sio Mungu, wala mimi sio niliwaumba hawa, wala sikuumba mito hii inayopita, sijaumba mimi, mimi nimezaliwa nimeikuta. Ajua katika nafsi yake. Hata wale waliomzunguka wale kina Hamana kina Karun wajua kwamba huyu Firauni sio Mungu, kwa sababu wengine walikuwa ni wakubwa kuliko huyo Firauni. Amezaliwa, ameonekana hapa, na yeye baba yake na babu yake walikuwa waliishi hapa. Sasa atakuwaje huyu Mungu? Walijua hilo na wanajua kweli kuna aliyeumba vitu hivi ha? Lakini pamoja na kuyakini kwao na kukiri kwao wakapinga, wajahadu biha, na wakayapinga hayo, hizo ayati zote zilizokuja nazo Musa walizipinga, wajahadu biha, na wakazipinga hizo ayati na hiyo miujiza ha? Wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwan, na hali ya kuwa zimeyakini zile katika hiyo miujiza imeyakini nafsi zao. Kwa nini wamefanya hivyo? Dhulman wa uluwan, kwa sababu ya dhulma na kwa sababu ya kutafuta utukufu. Wakikubali ule utukufu wao utapotea, maana walishasema muda mrefu kwamba wao ni miungu, yeye ni Mungu. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, kwamba yeye ndo miliki yake. Alaysa li mulku misra, je, kwani mimi sina ufalme wa Misri? Misri ndo mmiliki wa hii Misri, hii nchi. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, na hii mito inapita chini yangu. Si yapita tu wewe umeikuta, lakini atakufanya kwamba ni yake, ni miliki yake. Kwa hiyo makafiri wakati mwingine wanaweza kupinga jambo kwamba wewe mushriki, mimi sio mushriki, lakini ndani ya nafsi yake anashuhudia na kuyakini kwamba yeye ni mushriki, na anachokifanya si katika mafunzo ya mitume wala vitabu havijaelekeza. Kwa nini wewe waabudu hapa? Wajua, atatafuta njia nyingine ya kujitetea. Na hoja yao kubwa, wa inna wajadna alaiha abaana, sisi tumewakuta juu ya mila hiyo baba zetu, tumewakuta wazee wetu wakifanya. Sasa wazee bwana, tumewakuta wakifanya hivi, sisi tuache mambo waliokuwa wakifanya wazee bwana. Hizi ndio hoja zao zilizojaa ndani ya Qur'an, ndio hoja ya washirikina. Lakini wanakiri katika nafsi zao juu ya ukafiri wanaofanya. Sawa. Ulaika habitat a'maluhum, hao zimeporomoka amali zao, matendo yao yaliyofanya yote yameporomoka. Huku kujenga msikiti mtakatifu hakutawasaidia chochote. Fala yujaruna alaiha fil akhirah bisababi shirkihim. Si wao ndio wamejenga Al-Kaaba? Al-Kaaba ilichoka katika kipindi fulani. Wakati Mtume swalla sallam umri wake ni miaka 35, washirikina wa Makka waliivunja Al-Kaaba. Wakaona hii nyumba hii imechoka, wacha tuijenge tena upya. Wakaifanyia tajdidi, wakaijenga upya kwa kutumia pesa zao za halali, wakatumia nguvu zao. Simejenga nyumba ya Allah. Sasa ilikuwa walipwe huko akhira, hawatalipwa kwa sababu ya shiriki zao. Kwa hiyo amali zao zote walizozifanya zimeporomoka. Habitat ulaika, ay ulaika almushrikun, habitat ay qad batalat a'maluhum, wa minha imaratu albayt alharam, zimeporomoka amali zao, kwa maana fala yujaruna alaiha fil akhirah, hawatalipwa kwa amali hizo kwa akhira kwa sababu ya shirki zao. Kwa sababu man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule ambaye anakusudia, anatafuta katika uhai wa dunia na pambo lake, yule ambaye anakusudia uhai wa dunia na mapambo yake, tutawalipa kwa ukamilifu katika hiyo dunia matendo yao, na wala wao hawatapundwa kitu chochote. Siwafanya ili utafute dunia, tutakulipa na wala hutapundwa kitu chochote. Lakini ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, hao ndio wale ambao huko akhira hawatapata chochote zaidi ya moto. Wahabita ma sana'u fiha, na yatakuwa yameporomoka yale yote waliyofanya huko. Wa batilun ma kanu ya'malun, na ni yenye kubatilika yale waliokuwa wameyatenda, hawatalipwa kitu. Wa fi nnari hum khalidun, Na katika moto wao ni wenye kukaa milele. Makithuna fiha ala dawam, ni wenye kukaa humo kwa kudumu, hakuna kutoka. Makazi yao ni katika moto abadan abidin, milele na milele, hakuna kutoka. Naudhu billahi minan nar. Lakini innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir, hakika si vingine, innama, hakika si vingine, ya'muru masajid Allahi, wanaimarisha misikiti ya Allah, wanaoimarisha misikiti ya Allah, man ni yule ambaye amana billahi, amemwamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Huyo ndio mwenye haki na ndiye mkweli katika kuimarisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumwabudu Allah ndani yake na kumtaja yeye na kuzijenga hizo nyumba na kuzikarabati na kuzipatiliza. Hakuna anayeweza kulifanya hilo illa almu'minu billahi azza wa jalla wa bil ba'th wal qiyama. Sawa, isipokuwa mwenye kumwamini Allah azza wa jalla na atakayeamini kufufuliwa na kiyama, kama anavyosema fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Lakini washirikina asemaje kule katika suratul Anfal tulisoma, ma kana salatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya. Na tafsiri aya hii maana yake nini? Sema isipokuwa miluzi na kupiga kofi. Naam. Kwa hiyo waumini wao ndio swala zao, watapiga miluzi, kupiga makofi, ndio ibada, ndio wamefanya nini sasa? Lakini waumini watasimamisha swala, watamdhukuru Allah, ndio maana wao peke yao ndio wanaostahiki kuwa ni wenye kuimarisha nyumba za Allah. Wa aqama as-sala, na wakasimamisha swala, wa ata az-zaka, na wakatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na akawa hakumuogopa. Hapa tutakwenda kwa ifradi, lakini kwenda kwa jamu pia sio mbaya. Wa aqama as-sala, na akasimamisha swala, huyo mu'min. Wa ata az-zaka, na akatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na akawa hamuogopi yoyote isipokuwa Allah. Fa'asa ulaika, kwa hakika hao, fa'asa ulaika, kwa hakika hao, ayakunu min almuhtadin, watakuwa ni wenye kuongoka. Fa'umaru almasajid almu'minuna billahi wa bil yawmil akhir ila akhiri alladhina yakhshawna Allah ta'ala wahdahu hum min alladhina hadahum Allah للتمسك بالحق الموصل إلى الجنة. Sawa, haitoshi au zinatosha hizo? Semeni tu, lakini zinatosha. Aya 17 pale aliposema ma kana lilmushrikina, haitakikani kwa washirikina, ay ma yambaghi, unaweza kusema hivyo haitakikani. Kwa hiyo hawatapewa nafasi ya kufanya hivyo, eh? Au ni kukataa kabisa, haiwi kwa washirikina, kwamba hata kama wakifanya pia haiwi. Sawa, haiwi kwa washirikina kuwa ni wenye kuimarisha misikiti, nyumba za Allah, misikiti ya Allah. Tunaweza kufasiri fil mudhari, anna fil mudhari kwa maana ismu fa'il, ay ya'muru, hawatakikana kuwa ni wenye kuimarisha. Ma kana lilmushrikin, haitakikani kwa washirikina, ayamuru masajid Allah, kuimarisha misikiti ya Allah, yani kwa kuijenga na kuisimamia na kufanya ibada.
Shahidina ala anfusihim bilkufr, hali ya kuwa ni wenye kushuhudia juu ya nafsi zao ukafiri, au kwa ukafiri, hali ya kuwa ni wenye kushuhudia juu ya nafsi zao ukafiri, kwamba sisi makafiri, wajua wao wenyewe. Ulaika habitat a'maluhum, hao zimeporomoka amali zao, matendo yao yameporomoka, hawatalipwa hao. Wa finnari hum khalidun, na katika moto hao ni wenye kukaa milele. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir, hakika si vingine wanaoimarisha misikiti ya Allah ni wale wanaomwamini Allah na siku ya mwisho, na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na wakawa hawamuogopi yoyote isipokuwa Allah. Fa'asa, hakika kama anavyosema alwahid, wa asa min Allahi wajiba, walakin dhukira bilafzi asa liyakunu ala raja'in wa tama'in wa hadar. Hakika ndio maana katika maana yake asa bimaana khaliqun, fa khaliqun an yakunu min almuhtadin. Sawa, basi hakika hao watakuwa ni wenye kuongoka. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala lamma waqa al-kalam ala anna al-mu'minina hum al-ahiqqa'u bi'imarati al-masjid al-haram min al-mushrikin, dalla dhalika al-kalam ala anna al-masjid al-haram la yahiqqu li ghayri al-muslim an yubashira fihi 'amalan min al-a'mal al-khassah bihi, فكان ذلك مثار ظن بأن القيام بشعائر المسجد الحرام مساو للقيام بأفضل أعمال الإسلام، فقال أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Tuje kuanzia hapo insha Allah. ولم يخش إلا الله. قال الزجاج تاويله لم يخف في باب الدين إلا الله عز وجل. وقال أهل المعاني يعني لا يترك هذه العبادات لخشية أحد، ولكن يخشى الله فيقيم ذلك. والخشية من غير الله المنهي عنه أن يترك أمر الله لخشية غيره، فأما يخشى الناس خشية لا تؤديه إلى ترك ما أمر الله فليس بمنهي عنه.
Hapa swali
نعم
walamma ya'lamu llah,
نعم.
kwa yadhihirisha Allah kwa tafsiri maana jua inakuwa sawa ya'lam walamma ya'lam llah, kwa maana ndio hiyo au kubadilisha maana nyingine kujua ni maana nyingine.
Uko tafsiri vipi mathalan?
Walamma ya'lam llah, haja wajua Allah
Hajawajua.
ya kutoka nayo
Kwa hiyo kuna watu wengine ambao Allah hajawajua. Kwa hiyo kuna watu wengine bado Allah hajawajua matendo yao.
inawezekana haina mafhumu.
Haina mafuhumu. Na mtu akileta mafuhumu, kwa sababu hapa kuna kutafsiri neno kwa neno alafu litolee maelezo, au tafsiri moja kwa moja kwenye ile makusudio ambayo hatahitaji maelezo. Ipi ilikuwa bora? Kwa kuwa watu wengi wanaosoma au wanaosikiliza Kiswahili mathalan kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, lugha zao zilivyo si kama mweko lugha ya Kiarabu, kwamba hapa ilmu hii ni ilmu dhuhur mathalan. Kwa hiyo katika lugha kuna masala, au katika sheria pia kuna ilmu ya dhuhur wal mushahada. Yeye katika lugha yake hilo jambo halipo. Wewe ukizungumza vile kwa lugha yake atachukua vile vile. Sasa huyo atakiwa umpikie alafu umtie kwenye kijiko na umlishe, la sivyo ataelewa tofauti.
Kwa hiyo hapa kilichokusudiwa kwamba Allah hajawajua bado, kwa maana hajawajua kwa kuwadhihirisha watu, hajawaonyesha kwa watu, kuwafichua jambo lao. Sasa ukitafsiri kwamba hajawajua Allah, mtu anaweza kuleta kwenye Qur'ani kuna sehemu inaonyesha kwamba Mungu mwenyewe alikuwa hajajua. Mtu atashika hapo hapo, bwana, hiki ni Kiswahili tu, hiki Kiarabu hapa ina maana, uanze kutoa ufafanuzi sasa ueleki, na Qur'ani ishasema kwamba hajawajua. Umefahamu? Kwa hiyo wakati mwingine tunakwenda kwenye tafsiri ya maana kwa kuchunga zile lugha za watu na maneno yao. Ingekuwa Kiarabu tu anasema hivi Kiarabu, mwisho utasema elimu bimaana mudhhiran ilman dhahiran mashhudan yatarattabu alayhi al-ajr. Kwa hiyo ushafahamu kwamba hapa kinachokusudiwa ni al-idhhar, kwa sababu lugha yao ni pana, inajitegemea, ina maelezo, ina ufafanuzi, na mtu akisoma ajua hapa kwamba istifham ni ya taubikhi hapa. Kwa hiyo msiwaogope hao, sawa? Mpe tu moja kwa moja kile ambacho wewe ushakielewa katika lugha, wewe mpe moja kwa moja, usiweke nafasi ya kuleta maelezo marefu, kwa sababu hata kuna watu hutumia hizi tafsiri za Kiswahili wakaona kwamba ndio hivyo hivyo, sasa vile ilivyoandikwa ndio hivyo hivyo, akataka kupitisha jambo lake, si hapa ameandika Faris kasema, sio? Wallahu a'lam. Umeelewa ninachokisema?
Swali la pili katika makana lilmushrikina, makana lilmushrikina
An ya'muru masajid Allah, ma yanbaghi.
mushkili wangu katika upande wa maana za lamu, lamu ya ikhtisas na lamu ya istihqaq na lamu ya milki na maana nyingine nyingi.
Nyingi tu.
Sasa ili ije maana ambayo hapa lengwa, sababu nimesema kwamba haitakikani, haitakikani kwa maana hawastahiki, haitakikani kwa maana hawahusiki, haitakikani kwa maana wao hawamiliki hilo jambo au anaigiza wapi.
Kumiliki hapana. Au pia zikawa ndio hivyo, maana zote za husika hapo zinakubalika. Wao hawahusiki wala wao hawastahiki wala wao hawamiliki hilo. Yote hayo hayatakikani kwao. Haivi. Kwa maana kama wakifanya, ukisema kwamba haitakikani, kwa hiyo msiwaruhusu, msiwape nafasi ya kufanya hilo. Kwa hiyo ni amri wanapewa Waislamu wasiwamakinishe makafiri wakafanya jambo hilo. Na kama tukisema haiwi kwa washirikina kufanya hivyo, kwa maana hata kama wakifanya basi haitakuwa ni imara hiyo. Tofauti iko wapi? Kwa hiyo nyinyi mmewazuia, hamkuwazuia, wao wakifanya haitakuwa, ndio hivyo hivyo, moja tu, haiwi. Lakini ikija kwamba haitakikani, kwa maana pia pamoja na kwamba haiwi, lakini nyinyi mtakiwa muwazuie, msiwape nafasi, msiwamakinishe katika kwa ma yambaghi, haitakikani lilmushrikin an ya'muru masajid Allah ay bibinaiha wa tazyiniha walibadati fiha. Kwa al-imara al-ma'nawiyya wal-hissiyya, sawa? Maanawiyya kwa kufanya ibada na hisia kwa kujenga na kujipamba, wa tarmimiha, hata kufanya ukarabati mule ndani na kutengeneza, kusema labda leo sasa tumeamua sisi watu wa Maka tuupambe msikiti wetu. Nyinyi si msikiti wenu, nyinyi washirikina. Hawatapewa nafasi ya kufanya hivyo. Naam Sheikh. Tayari. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an